Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni siku nyingine tena hii hapa tunakutana ikiwa ni Aprili 4 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe moja kwa moja katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ambapo huwa tunakuletea vichwa vya habari vya magazeti yetu ambayo yamejiri hapa nchini kwetu Tanzania, mpenzi mtazamaji, na bila kupoteza wakati nikuletee vichwa vya habari sasa vya siku ya leo ya Jumatano hii hapa, mpenzi mtazamaji, nikianza na gazeti la Mwananchi wanakuambia serikali yataka mwendo kasi kesi ya Mbowe. Anakuambia wakili atoa sababu, asema kwa kuwa wengi ni wabunge inavuta hisia, hivyo iwe haraka. Pia nakwambia Mbowe asema ameona mengi mahabusu, aahidi kupanga siku ya kuyaeleza. Ukurasa wa 3 unaweza kukutana hii hapo habari ya Mheshimiwa Mbowe, mpenzi mtazamaji. Alafu nakwambia hapa JPM atamani bei ya umeme nchini ishuke. Pia nakwambia Vodacom yasitisha huduma ya Luku, Halotel ya ingia. Ukurasa wa 3 unaweza kukutana hii hapo habari mpenzi mtazamaji ya Luku, kuhusu kununua Luku mpenzi mtazamaji kwa njia ya simu. Vodacom wamesitisha hiyo huduma, lakini Halotel wameingia. Pia nakwambia bunge laanza, wabunge wa uhoji wimbo wa taifa. Askofu Uganda apona shambulizi la kimiujiza. Alafu anakwambia hapa kizungumkuti cha kufufua uwekezaji viwanda vya dawa nchini. Pia nakwambia polisi wazuia mkutano wa kafu. Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji, ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma hapa nakwambia Simba ya kaa patamu. Pia nakwambia Tanzania mguu sawa, madola. Pia nakwambia Liverpool Man City kisasi ligi mabingwa ya Ulaya. Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji katika kurasa zake za nyuma za michezo na burudani. Ni kama gazeti jingine hili hapa la Nipashe wanakuambia umeme kushuka bei, ukurasa wa 2 unaikuta hiyo hapa habari. Pia nakwambia Chadema wapishana kuwekwa mahabusu. Anakuambia mbunge wa CCM ahoji uhalali wa mwenzake. Ukurasa wa 3 pia unaweza kuikuta hii hapo habari. Alafu nakwambia Waethiopia waisimamisha Yanga Morogoro. Ukurasa wa 32 unaikuta hii hapo habari. Alafu pichani hapa anaonekana Mheshimiwa Freeman Mbowe pamoja na viongozi wenzake mpenzi mtazamaji wakiwa mahakamani hapo siku ya jana. Gazeti la Nipashe tukigoza kwa nyuma wanakuambia Simba ni ubingwa tu, Boko atupia bao la 96 akimshika Chirwa. Pia nakwambia hapa Waethiopia waisimamisha Yanga Morogoro. Hilo ni gazeti la Nipashe mpenzi mtazamaji katika kurasa zake za nyuma. Ni kamate hii hapa Sauti ya Watu wanakuambia Tanzania Daima wanakuambia Rais Magufuli wanaokwamisha mradi kukiona. Pia nakwambia ndama azaliwa na vichwa viwili. Pia nakwambia Simba Sport Club hata kipolo tunakulaga sisi. Hapa nakwambia hapa Mbowe wenzake 6 kuanika walichokikuta Segerea, wafuasi zaidi ya 20 Chadema wanaswa polisi. Pia nakwambia Marando au kivutio mahakamani. Afu pichani hapo wanaonekana viongozi wakipiana hagi kidogo mpenzi mtazamaji. Alafu hapa nakwambia 30 Rais Magufuli asilumbane na maaskofu. Alafu pia nakwambia mwalimu mkuu wamepumbazwa wakapumbazika, sasa wanasema basi. Ukurasa wa 9 unaikuta hii hapa habari katika gazeti lako hili hapa la Tanzania Daima. Ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma wanakuambia tunakulaga, wanakuambia dondosha. Pia wanakuambia Payanga kuivutia kasi Welaita Dincha Morogoro. Afu juu hapo nakwambia Masogange anusurika jela matumizi dawa ya kulevya. Pia nakwambia Twiga Stars Shipolopolo kazi kazi leo. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima katika kurasa zake za nyuma. Nikamate gazeti jingine sasa, ili hapa ni Raia Mwema. Raia Mwema mwenyewe anakuambia Rais Magufuli atuunganishe. Ukurasa wa 2 unaikuta hapo habari. Pia nakwambia hapa msimbeze, sikilizeni wasemacho wakuu wa dini. Anakuambia msibeze, sikilizeni wasemacho wakuu wa dini. Pia nakwambia hatujachelewa, uchumi wa maarifa utatusaidia kimkakati. Latin America wameanza. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari. Alafu hapa chini kidogo nakwambia Francis Nyalali miaka 15 baadaye, Jaji Lubuva ilikuwa ni uadilifu, uaminifu na ubunifu. Warioba nilituhumiwa kumfagilia Nyalali.
Pia nakwambia hapa jaji bwana alimfukuza waziri aliyemfuata kuomba upendeleo. Afu nakwambia mzazi imara, mpenda haki na mchapakazi. Pia nakwambia Dr. Hosea mwadilifu alininyosha kikazi. Pia nakwambia Mkapa ameamka lakini jua limekwenda. Ukurasa wa 20 unaweza kuikuta hii hapo habari. Pia nakwambia Buriani Winnie Mandela hatutatupoteza matumaini. Pia nakwambia tatizo si waraka, tatizo ni kutoona ukweli ulivyo. Hilo ni gazeti la Raia Mwema, mpenzi mtazamaji. Ukiligoza kwa nyuma wanakwambia wachezaji wa Azam wanafahamu thamani ya jezi wanazovaa. Hapa nakwambia hapa China Marekani zinapoumana kibeberu. Nakwambia tusibungae kusubiri kuchumbiwa. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Raia Mwema hapa. Wanaonekana hapo wachezaji wa Azam, afu wanakuambia je, wanajua thamani ya jezi wanazozivaa. Hilo ni gazeti Raia Mwema mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti nyingine ili hapa. Sio gazeti nyingine mpenzi mtazamaji, ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru moja kwa moja hapa gazeti la Uhuru wanakuambia kumradhi mpenzi mtazamaji, ni gazeti hili hapa la Zanzibar. Gazeti la Zanzibar wanakuambia Shein, mzee Karume ana heshima ya kipekee. Huyo ni Rais Shein mpenzi mtazamaji, anakuambia mzee Karume ana heshima kipekee akipongeza chuo cha Mwalimu Nyerere Kamwenzi. Umeona, afa kwambia Samia, viongozi CCM jishusheni kwa wananchi. Pia nakwambia maduka yanayouza dawa za serikali yaonywa. Pia nakwambia waganga wa kienyeji wamekuwa kero. Pia nakwambia Digia kusaini miaka 5 United. Hilo ni gazeti la Zanzibar mpenzi mtazamaji, ukiligoza katika ukurasa wake wa nyuma, ukurasa wa nyuma gazeti la Zanzibar nakwambia Boko aipeleka Simba kileleni. Pia nakwambia fungia fungia yaendelea Pemba. Nakwambia Dogomoro yakalia kiti cha kushuka daraja. Hilo ni gazeti la Zanzibar mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za nyuma hizi hapo. Ni kama gazeti jingine sasa mpenzi mtazamaji, ni gazeti la Mtanzania. Mtanzania anakuambia Mbowe atoka na msimamo mkali Segerea, asema anajipanga kutoa tamko la kesi yao, kueleza kwa undani maisha ya jela. Pia anakuambia wabunge mawaziri wakacha mkutano wa bunge, ukurasa wa 3. Alafu nakwambia hapa nimeimarika. Huyo ni spika wa bunge mpenzi mtazamaji, anakuambia Magufuli, TANESCO jiandaeni kushusha bei ya umeme. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Ukigeuza katika kurasa za nyuma nakwambia Simba yazidi kuipa mtihani Yanga. Nakwambia Lwandamina amaliza kazi kwa Ethiopia. Pia hapo nakwambia Masogange akwepa kwenda jela, ukurasa wa 21 unaikuta hiyo hapa habari mpenzi mtazamaji katika gazeti lako hili hapo la Tanzania. Ni kamati habari leo sasa wanakuambia askofu mkuu washangaa wenzake kuituhumu serikali. Ukurasa wa 3 pia nakwambia Magufuli bei ya umeme ishushwe. Ukurasa wa 2 unakutana hiyo hapo habari ya kuambia bunge laridhia mkataba mabadiliko ya tabia nchi. Alafu nakwambia hapo Winnie Mandela kuzikwa Aprili 14. Ukurasa wa 25 inapatikana hii hapa habari kwambia Chenge Zungu na Najma waula tena bungeni. Ukurasa wa 3 pia nakwambia Mbowe wenzake waachiwa kwa dhamana. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wa nyuma ukiligeuza nakwambia Simba haikamatiki. Pia nakwambia Twiga Stars vitani leo, Yanga ya waendea wa Ethiopia Morogoro. Alafu anakwambia Anti Ezekiel akana kuwazima nguo. Ukurasa wa 31 unaikuta hiyo hapa habari katika gazeti lako hili hapa la Habari Leo. Nikamate sasa gazeti la michezo hili hapa mpenzi mtazamaji, moja kwa moja nikianza na gazeti hili hapa la Champion, wanakuambia mna swali, this is Simba bwana, ya wacha Yanga mabao 13, ya wafuata Mtibwa Kibishi Morogoro. Pia nakwambia ndani toleo maalum la wachezaji wanaocheza nje ya nchi. Pia nakwambia hapa Msuva atikisa aingia kwenye takwimu za dunia. Kigogo mwingine amwaga mamilioni Simba. Pia nakwambia Ronaldo kidume Madrid ya ichinja. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Champion. Ukiligusa katika kurasa zake za nyuma hapa nakwambia ni Ronaldo tena. Patachimbika Man City pamoja na Liverpool. Hilo ni gazeti la Champion mpenzi mtazamaji.
Katika kurasa zake za nyuma kabisa ili hapo nikamate Dimba hapo kwa nyuma. Kwa nyuma nakwambia this is Anfred, Klopp amtisha Guardiola City liwalo na liwe. Pia nakwambia Contino bado sana Barcelona. Unaona, hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Dimba. Nikamate gazeti nyingine sasa hili hapa ni gazeti la Udaku. Ni Risasi. Gazeti la Risasi hili hapa mpenzi mtazamaji. Wanakuambia kwamba Kikwete ajitosa afya afya tete ya mzee Majuto ni baada ya kukutana ukumbini, Majuto afichua siri. Hapa nakwambia alichokifanya Diamond Mlimani City sasa Mobeto Wema ni vita ya ndoa, kila mmoja ajihakikishia. Mama Diamond awapa wakati mgumu Zari, Zari lake jicho. Mpenzi mtazamaji, afu katika ukurasa wa nyuma gazeti la Risasi hili hapo nakwambia mbwaga mtoto ukweni atoweka. Wanjala atoboa siri wanaume kudanga. Pia nakwambia ndugu wa kiume wa haha usiku na mchana baada ya huyu hapa mkali kumbwaga mtoto ukweni na kutoweka. Nakwambia matukio 9 yaliyosisimua tuzo za ZIF. Pia nakwambia Simba ya Zamaradi gumzo. Mimba ya Zamaradi ni gumzo mpenzi mtazamaji. Zamaradi mpenzi mtazamaji, kama unavyomuona hapa ni mjamzito, anakuambia mimba yake ya wagumzo. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Risasi. Nikamate Sani. Sani sasa wanakuambia imevuja. Kumbe Wasafi TV ni ya Zari. Anakuambia na ndio chanzo cha kuachana kwao. Safari ya kuja Bongo hazitakauka. Umeona, hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji. La Sani wanakuambia imevuja, kumbe Wasafi TV ni ya Zari. Upande wa pili wanakuambia aliyemuua mkewe aliahidi. Wake zake wengine pia walikuwa anawatishia kuwaua. Pia nakwambia Faiza afundishwa kuvaa. Sababu za Zari kukimbilia Dubai zatajwa. Umeona, pia nakwambia Mobeto afungua penati ya mwisho, Wema apaisha. Umeona, hilo ni gazeti la Sani mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za nyuma, ambayo nakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia hii hapa Jumatano Aprili 4 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, endelea kuwa na sisi Mkatavi TV. Kwa siku mbili tatu hizi hapa tulipumzika kidogo, lakini tumerudi vizuri. Kila siku hapa utakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri hapa hapa. Kikubwa tuendelee kusubscribe hapo neno zuri ambalo limeandikwa subscribe, au kama limeandikwa Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia, libonyeze tu hapo neno na utakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa. Utakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri hapa hapa katika channel yako nzuri ya Mkatavi TV. Pia tufuatilie katika ukurasa wetu wa Facebook, tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi, na kwenye Instagram tunapatikana kwa jina la Mkatavi TV. Nikutakie Jumatano njema na asubuhi njema mpenzi mtazamaji.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.